Tumepewa vitu hivi vyote ili tumshinde adui. Mungu ametupa mamlaka na amri juu ya adui. Amri huwa haisii, haiendi na mambo please, tafadhali au na kuomba. Hiyo sio amri. Huo unaitwa unyenyekevu. Napata Mkristo anaambia na kuomba ewe pepo utoke hapo. Huo ni unyenyekevu, unanyenyekea mbele ya pepo. Na kusihi ewe pepo utoke hapo, huo ni kunyenyekea. Amri ni kama komanda wa jeshi. Akisema ni tani, watu wote ni twende forward, wote ni mbele. Akisema simama, wote wanatulia. Tena attention yenyewe ya maana, na anakagua ile gwaride, maana hiyo laini hataki mchezo hiyo. Kwa sasa hapa tunapewa amri ya kwamba shetani toka, na atoke kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na amri ya kukanyaga. Kukanyaga manake uwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa amri. Ndio unaona kwamba waganga na wachawi wanatumia nguvu ambazo za Wakristo. Wakristo wanatumia woga ambao ulikuwa ndani ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Kuyeyuka, na Yesu ndiye alianza hiyo kitu. Biblia inasema alipotoka kaburini alikutana na watu wakitoka sijui ni shambani, wanaongea habari zake, wakitembea akiongea, akamuuliza mnaongea nini? Akasema kwani wewe ni mgeni katika hii nchi yenye amefanyika hujui? Baadaye akawapotea. Ndio akasema alikuwa ni yeye, alikuwa ni yeye, huyo ni Yesu. Akapotea. Biblia inasema kulikuwa na mitume wamejifungia mahali, wameogopa na watu wasiwashike, Wayahudi, maana wameua Yesu, sasa wanatafuta wanafunzi wake. Wamejifungia mahali, wakiwa wamefunga milango yote, Yesu naye akashuka hapo. Yesu akiwa anaomba, palikuja Musa na Eliya, walishuka hapo na anaomba. Kwa nawaeleza vitu ambavyo Wakristo inafaa wawe wanavifanya, lakini waliachia waganga na wachawi. Musa alikuwa amekufa, hatujui alizikwa wapi. Eliya naye alichukuliwa na Mungu huko juu na magari yake wakienda. Lakini Yesu akiwa katika maombi, wale nao wakashuka hapo. Wakashuka hapo kwa maombi. Kwa unaona mashetani na wachawi na waganga wanatumia vitu, mamlaka ambayo tulipewa sisi. Tulipewa haya mamlaka. Mwingine alienda na Mungu, bila sababu kwamba walitembea na Mungu wakienda. Alienda na Mungu, Enoch. Walikuwa wanapiga story hapa duniani, masaa Mungu akafika kwenda mbinguni, kurudi mbinguni. Biblia inasema kwamba Enoch alienda na Mungu. Ni kama uchawi lakini vinafanyika. Biblia inasema tumepewa nguvu ya kuhamisha milima. Nguvu ya kuhamisha milima. Na wewe unaweza. Sababu nini unaweza? Unaweza ukitake your time katika meditation. Meditation ndio inaongeza nguvu ya kufanya extraordinary things. Uamue tu kwamba nataka nichukue masaa 2 nikiwa tu mbele za Bwana nikitafakari jinsi ya kuhamisha kitu fulani. Maana Yesu amesema tutahamisha milima. Yesu alikuwa anafanya kitu kimaajabu maajabu, kiuganga uganga. Alidaiwa pesa, walikuwa wanadaiwa. Yesu alikuwa na deni pia na dunia. Akaita Petro akasema, lakini tusiwakwaze, nenda baharini ukavue samaki. Utavua samaki, utampasua, utapata pesa ndani. Lipa deni. Ni Mathayo 17 17:27. Yesu akisema tusije tukawakwaza. Hebu tusomee hapo. Maana ni deni Yesu alikuwa anadaiwa. Yeye na Petro wanahubiri mahali na hawalipi. Kwa akawaambia, samaki utakayemwona wa kwanza, lipa deni lako na ulipe deni langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu yuko huku na anajua pesa zake ziko wapi. Pochi lake linakaa baharini kama mchawi.
Yeye mwenyewe anahubiri kule kwa crusade, anadaiwa leta pesa hana. Na mwenye ametumwa ameenda baharini mahali kuna pochi la Yesu. Kwa hiyo tupa ndoana, toa samaki mle, zile pesa utapata, lipa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mtu amekuja kwako kipofu, atakuponyaje? Ulikuwa huoni, nimetema mate hapa, nimekupaka kwa macho, ama nimepaka mtu ambao unamjua, utaamini kweli? Utasema amemroga huyu, ndiye amezidisha. Baadaye yule mtu alikuwa anaona. So unaona kwamba ile miujiza ya ajabu ajabu ambayo Yesu alikuwa nayo, kama ile kupotea aje aonekane mahali ambapo hata milango imefungwa, lakini ameshuka hapo. Yesu ndio huyo anatembea juu ya maji, yuaenda tu. Hiyo yote wachawi walichukua, waganga walichukua, Wakristo waliwaachia, sababu ya uoga wetu. Meditation peke yake ndio inaweza fanya mtu atoke from this point to another point, kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kitambo nihubiri huwa nimefanya meditation. Nataka kuhubiri kuhusu malaika kwa mfano. Sijawahi, mimi sijawahi kukutana na malaika. Sasa sina uhusiano na wao wakiumbwa, sina historia yao katika Biblia waliumbwaje, lakini sisi tunajua tuliumbwaje na Mungu. Yesu alipatikanaje, malaika hatuna historia yao vile waliumbwa. Lakini nataka kujua mengi. Nitatulia mahali ni meditate. So katika ile hali huwa napata ufunuo. Ufunuo. Kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Sasa ukija hata kifungu kimoja umeelewa mambo mengi. Sababu ya nini? Wakati ulitaka kifundisha uliweka mbele za Mungu ukaanza kukitafakari karibu 1 hour. Una meditate. Sio kwamba utakuhubiri neno unaanza kulitafuta hapo mahali umeketi. Masaa imefika nitahubiri nini hapa? Ama niwaambie tu sitaweza leo. Meditation inakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitafakari, Biblia inasema yatafakari usiku na mchana, kitabu cha Yoshua. Kutafakari. Sasa hii meditation sisi tuliacha. Tuliachia ng'ombe na wachawi. Tusome kitabu cha Isaya, utanielewa. Kwa nini ng'ombe, Mungu anampenda ng'ombe? Anaona ng'ombe ni namba moja kuliko mwanadamu. Isaya 1:3.
Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Watu wa Mungu hawafikirii neno la Mungu, hawalifikirii. Watu wa Mungu hawafikirii neno, lakini ng'ombe na punda. Hiyo ni Mungu, si mimi. Sije kama mmesema nimesoma kitabu changu. Tumesoma katika Biblia. Biblia inasema kwamba ng'ombe anajua kibanda cha bwana wake, na punda akijua kibanda, yaani ng'ombe anamjua bwana wake na punda anajua kibanda cha bwana wake, lakini watu wangu Israeli hawafikiri. Nikiuliza Jumapili walisoma kitabu gani mtumishi aliyehubiri na akahubiri kuhusu nini, takuwa naingia katika dhambi. Maana tulipofika nyumbani hakuna aliyeanza kutafakari na kulifikiri. Kwa nini ng'ombe amewekwa hapa? Ng'ombe anajua bwana wake. Kwa nini Mungu ameweka ng'ombe? Sababu ng'ombe anajua sauti ya mchungaji wake. Wale ambao washaifuga ng'ombe, utajua kwamba ng'ombe kama amezoea mtu, hata akifungua upande huu na upande huu asikie yule mtu anaongea, yule ng'ombe atatoa sauti upande huu, maana amesikia sauti ya mtu ambaye anamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe akifunguliwa na yule mtu anajua huyu ni mtu fulani na atatulia, hata kama ni kukamuliwa, ni kupeleka malishoni, atatulia. Lakini kama sio huyu, unaona kwamba kuna ng'ombe wengine wanapiga watu kabisa, maana hawakujui. Kwa ng'ombe anajua bwana wake na punda anajua kibanda cha bwana wake. Uwe kuna kibanda kule Mariakani unatumia punda kubeba mizigo, na ufunge punda mzigo kutoka hapa Mwareni na umuonyeshe njia, punda hata ingia kwingine, anaenda moja kwa moja, moja kwa moja, utampata amesimama pale kibandani, anangoja uje umtoe mzigo. Mnaofahamu kama huo?
Naelewa hiyo? Na yule punda haingii katika mimea ya watu, ameshika njia. Na akishajazwa maji na aonyeshwe njia, anatoka moja kwa moja mpaka nyumbani, aenda atulie, asubiri mzigo utolewe. Punda anamaliza kazi ndiposa aingie katika mambo ya kutafuta chakula. Hawezi akaingia na mzigo katika malisho. Ndio Mungu anasema hao wanafikiria, lakini watu wangu hawafikirii. Hebu soma kama mstari kama mwisho, watu wangu
Bali Israeli hajui, watu wangu hawafikirii.
Watu wangu hawafikirii, lakini punda kuna fikira. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajaribu kutufananisha na wanyama. Biblia inasema ng'ombe anajua na anaelewa na anafikiria. Kwa hiyo ng'ombe umepandishwa cheo. Sasa iko hivi. Ng'ombe anapoenda katika malisho, ng'ombe yuwala, anakula. Lakini ng'ombe hana pupa ya kusema kwamba chakula kitengeneze ili awe na muda mzuri wa kupumzika baadaye. Ng'ombe anachukua chakula na kiweka ndani ya tumbo. Vile inafaa Mkristo afanye. Yule ng'ombe ama mbuzi akienda kulala mahali amepumzika, ni usiku, ni saa ngapi? Angalia ng'ombe usiku, utaona ng'ombe watafuna vizuri kabisa. Maana yake nini? Lile neno aliliweka sehemu, amelirudisha sasa, aanze kulitafakari. Ni meditation hiyo, aanze kulitafuna tena. Umeelewa vizuri? Anapoanza kulikula tena, sasa ndio atalipeleka sehemu nyingine, si ile sehemu ya kwanza. Ile ya kwanza iko na ile tu nyasi ambazo zilifanya kurundikwa rundikwa. Kweli itatolewa ije itafunwe, ndio ipelekwe katika mfuko mwingine. Sasa Biblia inasema kwamba ng'ombe wanatushinda na hiyo, wanatafakari sana hata kuhusu chakula chao, jinsi ya kumeditate kukula. Yaani mtu alihubiriwa akaona hili neno limeniingia, lakini sawa, acha nitafute Biblia nami ni confirm. Hakuna aliye na akili hiyo ya ng'ombe. Wanadamu hawafikirii. Imeandikwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hatuna tabia ya ng'ombe na asili ya ng'ombe, hatuwezi fanikiwa. Hatuwezi. Sasa kuanzia leo unapofundishwa neno, unaenda unaketi unatafakari. Na unasoma kabisa, nisoma kitabu fulani, unachukua ile karatasi yako na kalamu unaangalia kabisa. Unasoma mstari wa hapo juu na mstari wa hapo mbele, unasemaje? Nao unafunuliwa zaidi. Mimi nimefundisha mstari huu wa pili wa Isaya, mstari wa 3 Isaya. Lakini we Mungu atakufundisha mengi kuhusu mstari wa kwanza na mstari wa 4. Maana ulipoanza kulitafuna lile neno, kuna kitu Mungu alikufanikisha katika kuelewa. Lakini usipokuwa kama ng'ombe wa kurudisha tena na kutafuna tafuna, utabaki na manyasi yaliyorundikana katika tumbo ambayo hayajasagwa vizuri. Kwa hiyo utabaki tu mnyama ambaye hana afya. So Wakristo wengi hatuna afya sababu hatumeditate neno la Mungu. Hatufanikiwi kiroho sababu hatutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko pamoja kweli? Habati. Tuko pamoja. Biblia haijawahi sema kwamba utafanyiwa operation kwa uchungu. Lakini watu wanafanyiwa operation. Nimesema tu utazaa kwa uchungu, imeandikwa hivi. Lakini mbona hii nyingine inakuja? Mpaka tupate mtu wa kutafakari, ni kufikiria, kutafakari ni kufikiria. Imekuwaje siku hizi watu wanafanya hivi? Imekuwaje hili limetokeza? Unapotafakari unapata jibu. Lakini usipotafakari upate jibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu kinasema wakati wa mema ufurahi, wakati wa mabaya ufikiri. Kitabu cha Mhubiri 7. Biblia inasema watu wa Mungu hawafikirii. Sasa ndio tunataka kuona kufikiria kuna kuja wakati gani. Kitabu cha Mhubiri 7. 7:14. Siku ya kufanikiwa ufurahi, yani siku ya mema wewe furahi tu. Kwa hiyo ukiona mtu siku ya furaha analeta huzuni huzuni, ni mjinga na ni pepo. Alafu inasema sasa ikija siku mbaya ya mabaya uanze kufikiri. Kwa hiyo akili zetu inafaa zifanye kazi, tumeditate wakati wa mabaya. Wakati wa mabaya sio kuchekacheka. Ni wakati uketi mahali ufikiri, utulie. Umeditate nini kinafanyika kwa taifa letu. Hapo nyuma watu walikuwa hawatekwi nyara, wanapotea.
Nini kinafanyika? Ufikiri wakati wa ubaya huu. Maana Mungu ako na fumbo ameliweka hapo. Ameyafananisha yale ya kwanza na ya pili ili usijue sasa baada ya hapo nini kitatokezea. Na ili upate jibu sasa mpaka utafakari. Nitafanyaje next? Bwana Yesu asifiwe. Haijasema siku ya mabaya ulaumu. Sema siku ya mabaya wewe ufikiri, mbona limekuja? Mwanadamu hafikiri. Biblia imesema hivi. Kufikiria ni kwenda kutulia, mtu fulani ameniambia nini. Sisi tunafikiria wakati ambao tumechokozwa, tumetukanwa, tuko na hasira. Kwa wewe unafikiria wakati wa hasira. Biblia inasema wakati wa mema, wakati wa furaha tufurahi, wakati wa mabaya tufikiri. Nyumbani mko na afya nyinyi nyote mko wazima, mfurahi. Siku utakuwa na ugonjwa, ufikiri huu ugonjwa umetokea wapi. Hiyo ndio inaitwa meditation. Mungu atakupatia jibu.
Bwana wangu,
Kutafakari ili upate jibu. Limetokaje hili kosa? Serikali yenyewe iko na CID. Mauaji yamefanyika mahali hawajui ni nani aliyefanya. Wewe utaona tu mtu yuko mahali mnamuita chizi, kumbe huyu anakuchunguza, nani muuaji? Umtandika jue hao ndio anapiga machizi mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Katika serikali kuna kuchunguza jambo, na we katika ulimwengu wa kiroho kuna kuchunguza jambo. Unachunguza jambo.
Wangu, e Baba yangu, peke yangu sitaweza,